Kwamba ile awareness kwa wananchi hasa ambao naweza nikasema sisi ambao tuko ndani tunaelewa kwamba Interpol inatusaidia vipi katika shughuli zetu za kiupelelezi, lakini hata wananchi kwa sababu tunalipa fedha kule Interpol kwa ajili ya service ambazo tunapaswa kuzitumia kama nchi na kama jeshi la polisi. Sasa naamini wananchi wengi hawaelewi huduma za Interpol. Sasa kuna haja nadhani ya kuongeza nguvu katika kuwaelimisha wananchi wajue kwamba hichi ni chombo cha kwao na kuna huduma ambazo wanapaswa kuzitumia kupitia Interpol. Kwa mfano sasa hivi kuna biashara hizo za mitandao, watu wanaingia ubia na makampuni ya nje, watu wanaingia ubia na wafanyabiashara wengine as individual. Sasa nadhani kuna kitu huwa tunafanya background check. Sasa ni vyema wananchi wakaelewa kwamba kumbe ukitaka kununua gari kule Japani kupitia kwenye mtandao, kabla hujaingia kwenye contract, unaweza ukawasiliana na Interpol hapa wakakuangalia, wakaiangalia gari hiyo kama ilisharipotiwa kwenye database ya Interpol na ipo, ukaokoa fedha zao, kwa sababu nadhani kuna kesi nyingi watu wanaingia kukosa uelewa, anaingia kwenye mtandao kwa sababu biashara zimerahisishwa sasa hivi. Sio lazima uende Japan, unaweza ukanunua gari ukiwa kwenye chumba chako unacholala. Kwa hiyo akiweza kuwasiliana na Interpol anaweza akapata majibu kwamba hiyo gari unayotaka kununua au hiyo kampuni ambayo unataka kuingia nayo makubaliano sio kampuni. Kwa hiyo ataokoa muda wake na ataokoa fedha zake. Kwa hiyo nadhani hili linapaswa lifike mbali zaidi, na sio kwa mtu mmoja mmoja tu, lakini nadhani hata taasisi za serikali na zile sio za kiserikali na wenyewe wanapaswa kujua hizi huduma ambazo tunazipata. Isiishie tu kwa TRA labda bandari na kadhalika, lakini hata taasisi nyingine kwamba wanapofanya upelelezi wanaweza wakatumia huduma za Interpol na wakapata usaidizi kwa kesi ambazo wanazipeleleza kwenye taasisi zao. Nadhani kazi ni nzuri ambayo inafanyika. Asante.
Asante afande. Karibu Kamisheni ya Uchunguzi wa Kisayansi. Kamisheni hii inawakilishwa na dawati la fingerprints, lakini pia kuna cybercrime. Naomba nimkaribishe Inspekta Mbaga aweze kutoa maelezo mafupi kuhusiana na kamisheni hii, nini inafanya katika maonyesho haya.
Jambo afande. Karibu afande katika Kamisheni ya Uchunguzi wa Sayansi. Katika maonyesho haya ya Sabasaba afande, Kamisheni ya Uchunguzi wa Sayansi ina uwakilishi wa vitengo vinne. Kitengo cha kwanza kikiwa ni fingerprints, ambayo fingerprints tunahusika na utoaji wa hati ya tabia njema, ambayo hati hii afande tunamweleza mwananchi kwamba inamtambulisha kwamba hakuwahi kushtakiwa na kosa lolote la jinai hapo awali. Pia afande, tupo katika utekelezaji wa maelekezo ya afande Inspector General kwamba hati ya tabia njema sasa hivi tumehamia katika mfumo ambao sasa mwananchi ataingia online, ataandika, atajaza fomu zake za maombi online, alafu atakuja kituoni, tutamchukua alama za vidole, alafu atafuatilia maombi yake online. Na pia afande, watakaoshiriki hapa katika maonyesho Sabasaba tutawapatia hati ya tabia njema kwa muda wa siku 2 badala ya siku 7 zile za akija ofisini. Pia afande, katika uchunguzi wa sayansi tunawakilishi wa kitengo cha cybercrime ambapo tunawaelimisha wananchi kuhusu makosa ya kimtandao kwamba ni wajionye pindi wanapopata jumbe za kutuma message au kufanya transaction yoyote, wajionye hasa zile za mikopo online na kutuma pesa kwa namba hii. Wakipata message hizo kabla ya kufanya transaction, tunawahusia kwamba wajionye kwanza, wahakiki namba ambayo wanatumia, alafu ndio wafanye transaction. Pia pale kwenye maonyesho haya tunawakilisha kitengo cha ukaguzi wa matukio ambapo tumekuja na gari letu la crime scene van. Ile gari pia ina mkazi mbili, iko standby kwa ajili ya tukio lolote, lakini pia inatumika kutoa elimu kwa wananchi juu ya ukaguzi wa tukio, kwamba akiona cordon tape haruhusiwi kucross, akae mbali, au akiona mtu yoyote labda amefariki atoe taarifa, asiguse na wala asisogelee eneo la tukio. Pia pale tuna uwakilishi wa kitengo cha picha ambacho tunafanya coverage katika matukio makubwa, na hili la Sabasaba nao ni tukio kubwa, tuna mtoto wa coverage pale ambaye anayewakilisha kitengo cha photo. Karibu.
Asante. Kwenye cyber crimes hapa nadhani maana mpaka jana mimi nimepokea malalamiko ya hii ya mikopo kutumia sijui nini hiyo. Watu wanalalamika na nini? Anaingia kwenye mtego huo, anajikuta anapewa 25,000 alafu analipa 55,000. Maana anapata simu kutoka mkoa fulani, anapata simu kutoka kwa huyu na kadhalika na kadhalika.